Hello, karibu kwenye Life Wisdom Series na nikushukuru namna ambavyo umekuwa kufuatilia, kujifunza na imekuwa ikusaidia pia. Unajua watu wengi ambao hata mimi nimekutana nao mara nyingi wanasema kuna siku nitafanya kitu cha kwangu. Ya unaweza ukakuta mtu labda ameajiriwa kwenye ofisi, lakini anakuambia mimi nina ndoto ya kuwa na ofisi yangu. Au mwingine ameajiriwa kwenye biashara, labda duka la mtu anauza, anakuambia siku moja na mimi nitakuja kufanya kuwa na duka langu. Au unakuta hata wakati mwingine labda ni msanii amesajiliwa kwenye lebo fulani na anasema siku moja na mimi nitakuja kuwa na lebo yangu. Sasa kuna vitu ambavyo na tabia ambazo ni za muhimu sana uwe nazo kabla hujafikiria kuwa na kitu cha kwako. Na hata nawe inawezekana labda unafikiria kujiajiri na sasa hivi unafanya kazi ya mtu mwingine. Kuna vitu ambavyo nimevigundua, nimevitesti na nimeona vinafanya kazi, kwamba usipokuwa navyo vinaweza kusababisha hata kile cha kwako unachokifanya kisilete matokeo makubwa sana. Watu wengi ukiongea nao, moja ya kitu wanasema siku nitakapoanza kufanya cha kwangu nitakuwa na nidhamu na nitakuwa na bidii. Na hii ni moja ya sentensi ambayo nimeisikia kwa watu wengi sana wanaofanya kazi chini ya watu wengine au pengine wameajiriwa kwa watu wengine. Wanachoamini ni kwamba watakapokuwa na cha kwao basi watabadilika ghafla, na ghafla wataanza kuwa na bidii na uaminifu pengine ambao unaotakiwa ili kuwasaidia waweze kufanikiwa. Lakini kwenye maisha kuna kanuni tatu muhimu ambazo hizo zinahusika kukufanikisha unapoanza kufanya kitu cha kwako mwenyewe. Na hizi ni kanuni ambazo huwezi kuziepuka, lazima uzizingatie kama kuna siku moja utakuwa unataka kufanya cha kwako. Nawe kama una ndoto kwamba kuna siku utafanya kitu cha kwako, na kushauri uzizingatie sana kanuni hizi kwa sababu zitajulisha kama utapata matokeo au hautapata matokeo. Kanuni ya kwanza ni kwamba tabia ulionayo kwenye kitu cha mwingine huwa unaibeba unapoenda kufanya kitu cha kwako. Naomba nirudie tena. Tabia ulionayo sasa hivi kwenye kitu cha mwingine huwa tabia hiyo hiyo utaibeba unapoenda kufanya kitu cha kwako. Watu wengi huwa wanadhani kwamba wanapofanya kitu cha mtu mwingine kwa tabia fulani, basi akienda kufanya cha kwake ghafla kutatokea muujiza utakaomfanya abadilike ghafla na aanze kufanya tofauti na vile ambavyo ile alikuwa anafanya kwa mwingine. Haiko namna hiyo. Tabia si kitu ambacho unaweza ukakibadilisha ghafla hivyo. Yaani haiwezekani leo ulikuwa una tabia fulani mbaya, alafu kesho kwa sababu ni kitu cha kwako ghafla uwe na tabia nzuri. Haiwezekani. Kama wewe ni mvivu kwa mfano, au unachelewa ofisini, au unamuibia mwajiri wako, au haufanyi kazi kwa bidii, na ukiulizwa sababu kwa nini unafanya hivyo, ni kwa sababu tu hicho kitu sio cha kwako. Uwe na uhakika utakapoanzisha cha kwako, tabia hizi zitakufuata. Hii ndio maana watu wengi sana unaweza ukaona walikuwa kwenye maofisi, walikuwa na vyeo na nini, wanaheshimika, pengine walikuwa wanaonekana wa maana sana kwenye maofisi. Ghafla wakaondoka wakaenda kufanya vitu vya kwao, wanaenda kuanzisha vitu vya kwao. Wakati mwingine ni vitu ambavyo wanavijua na wanaviweza, lakini kwa sababu walikuwa na tabia fulani ambazo kwa sababu kwa ile nature ya ofisi walikuwa vile vitu havionekani, ule udhaifu wao haonekani, walipoenda kuanzisha vya kwao vilifeli. Wengine wakaenda kuanzisha, lakini kwa sababu hawakuwa na bidii katika cha kile cha mwenzake, akienda kufanya cha kwake hawafiki mbali. Kumbuka kwamba hakuna mabadiliko ya usiku mmoja. Yaani wewe jifunze kujenga tabia za mafanikio bila kujali kwanza unalipwa kiasi gani, na hii itakusaidia kwa sababu ile tabia ulionayo, kama una ndoto ya kuja kujiajiri, ile tabia ulionayo unayoifanya sasa hivi, ukienda kujiajiri ghafla utashangaa ndio tabia hiyo hiyo ambayo unatembea nayo na unaishi nayo siku zote. Kanuni ya pili ambayo unatakiwa uifahamu ni kwamba mbegu unayopanda kwa mwingine utaivuna kwenye kitu cha kwako. Narudia tena, mbegu unayopanda kwa mwingine utaivuna pia kwenye kitu cha kwako. Moja ya kanuni ambayo haijawahi kubadilika huku duniani ni kanuni inaitwa the law of sowing and reaping, kanuni ya kupanda na kuvuna. Yaani kwamba unapofanya kitu kwa mwingine kwa kuamini kwamba unamkomoa, mara nyingi sana hicho kitu kitakuja kukurudia wewe katika namna fulani. Kwa mfano, kama unaiba pesa kwenye ofisi ya mtu mwingine ili upate mtaji, alafu unasema naenda kuanzisha cha kwangu. Kanuni hii inasema kwamba na wewe pia jiandae kuibiwa, kwa sababu lazima utakutana na watu watakaokuibia kama wewe ulivyoiba kule kwingine. Kama wewe ni mtu ambaye ulikuwa Unaforge vitu kwenye ofisi ya mwingine. Hata ukienda kuanzisha cha kwako, it's a matter of time, itakuja siku na yenyewe itakubackfire, itatokea hivyo. Ndio maana kuta watu wengi sana ambao waliwasumbua sana wakuta waajiri wao waliokuwa wanajitoa na waamini wakachia vitu vingi, wenyewe walipoenda kuanzisha cha kwao na wenyewe walikutana na watu wa design hiyo wakawasumbua kweli. Anajiuliza watu siku hizi wakoje, yeye anasahau kwamba na yeye alikuwaga hivyo. Kama unafanya utapeli kwa mwingine ili ujenge kwako, ujue na wewe pia jiandae kutapeliwa. Kama unafanya kazi ya ulegevu kwa mwajiri wako, jiandae, ukianza cha kwako utakuwa na wafanyakazi wa design hiyo walegevu na wasumbufu kama ambavyo wewe ni msumbufu. Kama unaongoza kupanda chuki kwenye ofisi ya mwenzako, jiandae na wewe utakapoanza cha kwako utaandamwa kila siku na hizo chuki. Panda mbegu nzuri, kwa sababu unapopanda mbegu nzuri itakusaidia pia na wewe kutengeneza future yako. Chochote ambacho unakifanya kwa namna yoyote ile, huwa kwa namna moja au nyingine kinaleta matokeo pale baadaye. Kanuni ya tatu ni ya muhimu sana unapojiandaa kuja kufanya kitu cha kwako mbele ya safari ni kwamba usipothamini kidogo hautakuja kupata kikubwa. Yes, usipothamini kidogo hautakuja kupata kikubwa. Yaani kuna watu unakuta ana nafasi fulani lakini kila siku anaidharau. Au ana pesa fulani analipwa lakini kila siku anadharau. Yaani kila siku unakuta anasema unajua, malipo nilionayo kidogo, mshahara nilionao kidogo. Ni kweli naelewa kwamba inawezekana ni mdogo kwa sababu ya gharama za maisha na mambo yanayofanana nayo. Lakini kumbuka kwamba huwezi ukafanikiwa katika kitu ambacho tayari umekwisha kujidharau. Yaani unajifungia mlango mkubwa na nafasi wa kupata nafasi kubwa zaidi na malipo makubwa zaidi kama unadharau ulicho nacho sasa hivi. Njia bora ya wewe kulipwa zaidi ni kufanya kwa ubora zaidi. Kumbuka, usipokuwa mwaminifu kwa nafasi ndogo ulionayo leo, hauwezi kupata nafasi kubwa unayoitafuta. Kanuni ni ya muhimu sana. Watu wengi ambao wanataka kwenda juu wanasahau kwamba ili ufike juu lazima mtu akuone kwenye unachofanya sasa hivi. Kwa maana yake kama nakidharau unachofanya sasa hivi kwa kukiona ni kidogo hakina maana, ina maana najinyima nafasi mwenyewe kuonyesha uwezo wangu katika kitu kikubwa ambacho kitakuja mbele yangu. Kwa hiyo usijali kwamba wewe una nafasi gani, una mtaji gani, au una uwezo gani, au kwenye level gani leo. Unachotakiwa kufanya ni kujiuliza, nafanyaje ili nihakikishe kwamba ninaonyesha uwezo wangu katika namna ambayo hakuna mtu atanipinga. Ukifanya namna hii, utakuwa umejisaidia wewe mwenyewe kwenda mbele kwa kasi zaidi. Kanuni hizi nilizozisema zimeongoza kuwafanya watu wafanikiwe katika mambo wanayofanya binafsi, na wale waliozikiuka zimewafanya wasifanikiwe katika mambo wanayofanya. Kama una ndoto na una dhamira ya kwamba siku moja utakuwa na kitu cha kwako unachokifanya, hakikisha kwa namna yoyote ile umezizingatia kanuni hizi, kwa sababu zitakuwa na msaada mkubwa sana kwenye maisha yako. Tarehe 6 mwezi wa 7 tunakutana kujifunza kanuni zitakazokutofautisha kwenye unachokifanya bila kujali watu wangapi wanafanya kile ambacho wewe unafanya. Tiketi zimeshaanza kuuzwa, watu wameshaanza kununua. Tiketi ya shilingi 30,000. Ni siku ambayo tutajifunza kuanzia asubuhi saa 3 mpaka jioni, na sitakuwa peke yangu. Watakuwa walimu katika maeneo mbalimbali ya biashara, ya fedha, mitandao ya kijamii na maeneo mbalimbali. Kitaaluma tutakuwa na watu ambao wataelezea, watajishuhudia pale na wataelezea namna gani wameweza kufanikiwa. Ni tukio ambalo hutakiwi kulikosa, na kwa mwaka huu ndio tukio la mwisho. Tunafanya mara mbili kwa mwaka, Januari na Julai. Unaweza ukapiga simu namba 0758 496 samahani, 0758 498 373, 0758 498 77, oh, samahani sana, 0758 498 373, 0758 498 373, na utapata tiketi yako kabla hazijaisha. Itakayokusaidia pia tukutane, utapata pia nafasi ya kufanya networking na kuna vitu vingi utajifunza vitakavyokusaidia na kukupa matokeo makubwa haraka katika nusu ya mwaka iliyobakia. Tukutane kwenye semina na mimi nitafurahi kukuona ukiwa mmoja wa watu watakaoshiriki. Tukutane wakati mwingine tena kujifunza kwenye Life Wisdom Series. See you at the top.